Mjini Kakamega kabla ya siku ya Ijumaa. Malala atatakiwa kuandikisha taarifa kufuatia madai ya kuhatarisha maisha ya wanafunzi, walimu na mashabiki wa kandanda wakati wa fainali ya michezo ya kitaifa ya shule za sekondari. Hii ni kufuatia hatua kwa kutua kwa helikopta aliyokuwa ameiabiri katika uwanja wa Mumias Complex Jumamosi iliyopita wakati wa fainali kati ya shule ya sekondari ya Musingu na St Joseph's Kitale. Kulingana na kamanda wa polisi eneo la Magharibi Isaac Mahmud, Malala pamoja na rubani wa helikopta hiyo wanafaa kushtakiwa kwa makosa ya kuhatarisha maisha ya wananchi. Mahmud ameongeza kusema kwamba helikopta hiyo ilikiuka sheria za ndege za kutua.
Let us not downplay this. The helicopter could have crashed. Learners could have been trampled in panic. Lives could have been lost. So let's not belittle this thing. This is a very serious thing. The action of that politician and the pilot are irresponsible and reckless and national embarrassment and a criminal offense for that matter. Therefore, the pilot, the politician, and any other accomplices involved in this unauthorized landing will face criminal charges. And I call upon Cleophas Malala, former Senator Kakamega, to report to the RCIO Western before Friday.
Wawakilishi wa kike kutoka kaunti 30 wali